Na anniversary yetu katika jina la Yesu. Yeye ndiye atatuambia tukae ama hapana. Amen. Karibu sana askofu.
Haleluya. Inua yako juu mbele za Bwana. Sharabadabasakatama. Fungua tu kinywa chako, shukuru Mungu. Leo kuna vitu Mungu atakwenda kufanya ambazo zingetugharimu muda mrefu, lakini kwa sababu ya neema hii na upako ulio mahali hapa, ataenda kuifanya kwa utukufu wa jina lake. Mwambie Bwana, niko hapa siku ya leo na kutamani moyo wangu na kuhitaji. Make this prayer. Anasema lolote tutakaloliomba kwa jina lake, yeye ataweza kutupatia ili jina lake liweze kutukuzwa katika maisha yetu. Sijui ni nini ambacho unatamani kabla neno la Mungu halijakuja. Mwambie Bwana, moyo wangu uko wazi, roho yangu iko wazi. Sasa shuka kwa nguvu yako in the mighty name of the Lord. Oh Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh Bwana, ninakuinua. Tunashuka mbele za uwepo wako. Yesu, tunashuka mbele za uwepo wako. Bwana, tunashuka mbele za uwepo wako ili Bwana uchukue nafasi kwenye mioyo yetu. Tunashuka Daddy. Kipindi hiki kiko mbele zetu, tunakuachia wewe ufanye jinsi inakupendeza mbinguni na duniani. Tawala mioyo ya wamama walio mahali hapa, tawala mioyo ya wazee walio mahali hapa Bwana, tawala mioyo ya vijana, watoto walio chini ya sauti hii mchana wa leo, hata wanaotutazama kwenye mitandao Bwana, ninaomba ya kwamba utawale mioyo yao mahali walipo, walio mahospitalini, walio manyumbani, wanaosafiri, Bwana watembelee mahali walipo. Nashuka niwe chombo cha kutumika Bwana, wafikie watu wako kulingana na mapenzi yako, na jina lako litatukuzwa. Unapoponya jina lako litatukuzwa, unapokomboa jina lako litatukuzwa, unapoinua aliye chini jina lako litatukuzwa. E Bwana, pokea sifa, pokea ibada hii. Weka mikono yako juu, mpigie Bwana makofi ya shangwe pamoja na vigelegele. Haleluya! Hiyo vigelegele ni ya jirani yako. Nataka umpatie Yesu makofi mazuri. Ah, hiyo ni ya huyo jirani mwingine. Nataka tumpatie Yesu makofi ya juu zaidi. Weka mikono juu, weka mikono juu, pigia Bwana kelele na makofi mazuri. Nasema unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hiyo. Nasema you can do better, you can do better, you can do better. Let us celebrate our God. Let us celebrate our God. Let us celebrate our Lord. To celebrate, celebrate. Hallelujah. Naomba umpe mwenzako high five, mwambie leo mambo yako inabadilika. Ukia mwingine ambaye anakaa kama ako na imani, mwambie leo mambo yako yanabadilika. Mwambie hautachekwa tena. Nataka umhubirie mtu, mwambie hautachekwa tena, hautachekwa tena, hautachekwa. Kuna mambo Mungu anabadilisha katika jina la Yesu, maana hii ndio siku Mungu ameifanya ili akaweze kuyabadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Nataka uende kwa mtu ambaye hamjaonana hata kidogo, nataka umsalimie, umwambie naona kitu kinazaliwa ndani ya maisha yako. Nataka ufanyike nabii wa mtu, ufanyike nabii wa mtu, mwambie naona kitu kipya kinazaliwa katika maisha yako. Hapa tunafanya kinabii. Hey, tunatabiriana kinabii, tunafanya kinabii katika jina la Yesu, tunafanya kinabii.
Naona kitu Mungu anafanya ndani yako maishani mwako.
Haleluya. Shiriki na mtu, mwambie umebarikiwa. Unajua wakati ambapo Mariamu walisalimiana na Elizabeti, kilichokuwa ndani kikaruka. Haleluya. Haleluya. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Haleluya. Nataka unyoshee mtu kidole umwambie hivi. Sikiliza, wacha mambo mengi sasa. Nataka unyoshee mtu kidole umwambie kuanzia leo katika jina la Yesu, kama vile Mariamu na Elisabeti walisalimiana, mtoto akaruka toka ndani ya tumbo, vile tumesalimiana chini ya upako huu, mambo yako yaanze kuinuka, mambo yako yaanze kuinuka, mambo yako yaanze kuinuka, familia yako ianze kuinuka, biashara yako ianze kuinuka, jamii yako ianze kuinuka katika jina. Haleluya. Nataka umgeukie mwingine, mwambie ndugu yangu ama dada yangu, nataka kutoka leo ujue ya kwamba shetani ameshindwa kwa maisha yako. Alafu ujue hivi, shetani ni mwongo. Hata hayo mambo yako kwa maisha yako ni uongo tupu. Kama wewe ni mgonjwa, hiyo ni uongo. Kama wewe ni maskini, hiyo ni uongo. Ukweli kwamba Yesu alikuja ili tuwe huru na tuwe huru kweli kweli. Enda ukiwa huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Tumekuja mbele za Mungu wa maagano, na tukiwa mbele za Mungu wa maagano, nataka niweke statement moja ya kwamba kwa sababu tuko mbele za Mungu wa maagano, haijalishi maagano gani yaliyofanywa wapi na nani, siku gani, mwaka gani, lini, leo kwa jina la Yesu, hayo maagano yote yanakwenda kusambaratika. Nasema yanakwenda kusambaratika, yanakwenda kusambaratika, kwa sababu kuna nguvu ambayo iko ndani ya damu, na hii damu sio ya ng'ombe, hii damu sio ya mbuzi, hii damu sio ya mtoto mdogo, hii damu ni ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anaitwa Yesu Kristo. Tunaitangaza damu yake juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Haleluya. Sasa niendelee kuhubiri ama unataka kusalimiana? Haleluya. Najua baada ya hapa nitaenda nyumbani. Kwa hivyo nisipopeana nafasi naweza. Haleluya. Si umesikia vita inakuanga wapi? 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 Sasa wengine mnajifanya na hamjui. Kama hamkuwa mnafuata hii kitu. Praise the name of the Lord. Haleluya. Mimi nataka nikuhubirie, alafu nikisha kuhubiria nahisi ndani ya moyo wangu, Bwana Apostle, hapa kuna watu watatoka hapa maisha yao yabadilike milele na milele. Haleluya. Nilikuwa nasikia hivi wakati ulikuwa unaongea ya kwamba Bwana anatupatia roho ya kuwatesa waliotutesa. Bwana we, siangalie mtu, mwambie kutoka leo wewe ni mtesi wa maadui zako. Mwambie kutoka leo jina lako la kwanza ni mtesi. Mtesi wa furaha. Mtesi, ya, Kamande, mutesi, mutesi Makoha, mutesi. Mwambie wewe ni mtesi wa shetani. Kama unaamini useme amen. Kama unaamini sema amen. Sasa mimi sitahubiri sana. Nahisi kuna kitu Mungu anataka kufanya. And nataka tumpatie Mungu nafasi. Sijui Apostle umenipa muda gani hapa? 1 hour. Unajua kwa Mungu mwaka mmoja ni miaka 1000. Kwa hivyo sasa kama unanipa lisali moja ni kama unanipa mpaka usiku. Hallelujah. We want to experience God here. Tunataka tumuhisi Mungu. Hiyo ndio kusudi kubwa yetu kuja pamoja hapa. Na Mungu sio mwanadamu akawaleta watu wake pamoja. Alipotaka wazee wamfikie kwenye mlima, walipolia sana wanataka kumfikia kwenye mlima, alimwambia Musa, wasanye, wapeleke wajitakase, alafu wakuje. Lakini hawakuvumilia. Praise the name of the Lord. Hawakuvumilia. And I was feeling, wakati story ilikuwa inapita kwa akili zangu, nikahisi ya kwamba after we take this Holy Communion, kuna vitu hazitavumilia kukaa katika maisha yako. Kuna magonjwa hayatavumilia kukaa ndani ya mwili wako, kwa sababu kile tunakwenda kufanya kina nguvu kuliko kile shetani alifanya. Nasema kina nguvu kuliko kile shetani alifanya. Maana haya ni maagano Yesu aliyafanya, akasema tufanye hivi kwa kumkumbuka. Sasa nataka nikupe neno kidogo juu ya agano la damu ya Yesu. Halafu baada ya hapo, hapa kuna watu Mungu atagomboa katika jina la Yesu. Kuna minyororo itaenda kukatika, not by power, not by might. Sio kwa sababu tumesoma sana, sio kwa sababu tunajua sana, lakini kwa sababu nguvu ya Bwana inayoishi iko mahali hapa, tayari kuvunja nira, tayari kuondoa mizigo, tayari kuwafungua watu, tayari kuwainua watu, tayari kuwasongeshea mipaka, tayari kupigana vita zenu. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Upande huu kama unaamini sema amen. Haleluya. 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 Nataka umwambie mwenzako tena, shetani na muongo. Na kama shetani ni muongo, wale ambao wanafanya kazi yake wote. Keti kwa dakika chache nisikuchoshe kwa kusimama. Haleluya. Nataka tuanzie kwenye kitabu cha Waibrania. Madamu usimame tu wapungie mkono watu hao wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Labda watatusalimia baadaye. Msalimieni tu hivyo. Kalebu, simama, punga mkono wako nyuma pale. Ehe, huyo pia ni Kalebu. Gideon, simama, punga mkono wako nyuma hapo. Amen. Sasa mkiwa wawili pungeni mkono kwa niaba ya Joshua ambaye hatuko na yeye hapa. Simameni mpunge mkono kwa ajili ya Joshua. Amen. Sasa hiyo ndio familia yangu katika jina la Yesu Kristo, na tumebarikiwa na Bwana. Haleluya. Tuko na Caleb, Joshua na Gideon, na hilo ni jeshi kubwa ambao tunatarajia kwamba Mungu atafanya makubwa kuwapitia katika jina la Yesu. Kutoka pale Kiambu, na mtumishi huyu wa Mungu, hata nikianza kuongea mambo yake siwezi kumaliza. Bwana alikuwa ananikumbusha maono moja ambayo aliyaona wakati ambapo tulianza huduma pamoja. Kuna tengi lilikuwa mahali, sijui kama unaweza kukumbuka hayo maono. Kuna tengi lilikuwa mahali na tukawa tumesimama pale, tumeweka mikono pale na Mungu akazungumza. Na tunaamini ya kwamba kabla hatujaondoka duniani, haleluya, hatutahubiri Kenya tu peke yake. Si ungesema amen? Hatutahubiri Uganda tu peke yake. Hatutahubiri tu Tanzania. Hatutakuwa tunazungukia Ukambani peke yake. Hatutajulikana tu kama, yani hatujaitwa mwito Wa zero grazing. Tumeitwa mwito wa kwenda dunia nzima. Nasema mwito wa kwenda dunia nzima, na nataka nitabiri kutoka kwenye madhabahu haya ya kwamba milango na njia zitafunguka kwa jina la Jehova. Nasema kwa jina la Jehova. Na Mungu anapotufungulia milango, na wewe pia hautabaki, kwa sababu huwezi kaa katika neema hii maisha yako yakabaki vile. Ukisema imeni kwa kupenda, Mungu atakubariki. Sasa Waibrania sura ya 9 ndipo nataka tuweze kuanzia, na kwa dakika chache tu ambazo nimepewa hapa, naamini kwamba Mungu atatubariki. Praise the name of the Lord. Kitu cha kwanza nataka kusema ni kwamba kabla sijahubiri, ambia mwenzako, jua wewe ni nani. Amen. Sasa ukiongea na mtu ambaye anakaa kama ameboeka na anasema tu hata hakuambii, wewe ndiye anangoja umwambie, ningeomba uhame, maana anaweza akaroga kilicho ndani yako. Amen. Haleluya. Nilikuwa nimekuambia umwambie nini? Ujue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni Wakristo na kabla hatujayabeba maagano ya Mungu ndani ya maisha yetu. I thank God because there is somewhere imeandikwa kwa hii church mambo ya covenant.
Amen.
Sasa huwezi ukaishi kwenye maagano ya Mungu shetani akakufinyilia kwa njia yoyote. Na ndio maana unaona wakati nilikuwa naona wakati Reverend Mary alikuwa anatoa ushuhuda hapa, anasikia ana ujasiri hata kama mzee hapo hapa anaposema mambo yote ambayo alikuwa yanaendelea, yeye ajali wewe utasema nini, ni yeye ametendewa. Haleluya! Anajua mahali ametoka, anajua mahali amefika, na anajua mahali anaenda. Nataka nimwambie mtu kabla sijakuhubiria leo ya kwamba jijue wewe ni nani, jua mahali unaelekea na jua unachokitafuta katika ufalme. Sema amen. Maana matatizo mengi tunayoyaona kwenye mwili wa Kristo ni kwa sababu tunaye waumini wengi ambao wako kwenye kusanyiko lakini hawaendi kwa imani ile ambayo Yesu ametuitia. Sasa inabidi turudi pale kwenye ile imani. Sema imani. Nataka uniongeleshe, mimi sihubiri kama umekaa hapo na kama unakaa kama unataka kulala. Nasema lazima uwe na imani. Any believer ambaye anataka kuona zile mambo ambazo tumefundishwa hapa kutoka siku ya Ijumaa, unataka kuona Mungu kwenye maisha yako, unataka kuona Mungu kwenye familia yako, unataka hata siku ya leo upate baraka zako, ni lazima kitu cha kwanza ujielewe wewe ni nani. Haleluya! Unaweza ukawa huko kwenye bonde, umetupwa pale na ndugu zako kama Yusufu, wamekukataa kwa sababu uko na maono, wamekukataa kwa sababu uko na mipangilio, lakini hata katika hilo shimo usijisahau. Asante kwa hiyo amen. Nasema usijisahau. Nimekwambia kama umeketi na mtu ambaye anakaa ni kama hajielewe, ama enda mahali ambapo kuna mtu anakaa kama anaelewa yeye ni nani. Sema amen. Ujielewe, ujue ni nani umebeba ndani yako. Wokovu huu si wa dini. Wokovu huu si wa mchungaji fulani. Praise the name of the Lord. Wokovu huu tumeletewa na mwanaume mmoja ambaye ni zaidi ya wanaume wote duniani, ambaye hakuogopa kifo. Hey. Ha! Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu hao wamekaa hapo hivi leo hii, Bwana Apostle, hivi leo hii hapa kukitangazwa kuna kifo kiko pale, wanaume wengine unaona hapa, utaona wameanza kutafuta njia kwa ukuta pande hii, kwa sababu wataogopa kufa. Lakini ndio maana nasema Yesu ni mwanaume ambaye yuko zaidi ya wanaume wote. Hey! Walipokusanyika wakamkamata, wakampiga, wakamtemea mate, Alisema mimi, I don't care what you are doing against me. I know who I am. Ninajua kusudi langu, ninajua mahali ninaenda. Mateso ya saa hii hayawezi yakanizuia kuona utukufu mkubwa ulio pale mbele. Na ndio maana nataka nikuambie, jua wewe ni nani na ule utukufu Mungu amekuwekea utausherekea kabla ufe. Sema amen ama ukae. Sasa Waibrania 9, kama unaweza ukanisomea mstari tu wa kwanza pale, halafu tuendelee mistari ya pale chini. Sijui msomaji wa ile Biblia kubwa ako wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini ukombozi leo katika jina la Yesu? Haleluya. Wangapi kuna vitu zinawazuia kwenye maisha yenu? Unaona kweli mimi siko huru kwenda mahali Mungu, yani siko mahali Mungu anataka niwe, na hata nikijaribu kuinuka siendi, yani inakuwa ni kama niko kwenye mark timing, sisongi mbele. Ninataka nikwambie hivi, Yesu, ninataka kubadilisha mawazo yako, nataka kubadilisha mawazo yako, ujielewe na uelewe kunaye mkuu ambaye yuko ndani ya maisha yako kuliko walio pale nje. Na haijalishi mipango ni gani kinyume na maisha yako, ndoto yako, leo hii katika jina la Yesu, I am standing in the presence of the Lord and I want to declare by fire, by fire, by fire. Not fire ile tunasemanga ya kawaida, because ninaweza nikaishi, apostle, ninaishi mahali hapa kuna moto, there is fire that is in this altar, na huo moto ndio ninasema ya kwamba by that fire you will be set free. Haijalishi kamba yako ni gani, haijalishi kisirani ilianzia wapi. Leo tunasimama kwenye ngazi ya Bwana na tutangaze ya kwamba hatutaki kujua mahali ilianzia, hatutaki kujua ni nani alituma, hatutaki kujua ni nani anatupenda, hatutaki kujua ni nani anatuchukia. Kitu kimoja tunajua, tunaye Yesu mioyoni mwetu ambaye kaburi haikumzuia. Kitu kimoja tunajua, kuna Yesu ndani ya mioyo yetu ambaye msalaba haukumshikilia. Kitu kimoja tunajua, tuna Yesu ndani yetu ambaye mapepo yalimuona yakatetemeka. Hiyo ndio moto nakwambia leo tutaenda kuiachilia hapa, na yeyote ambaye amefungwa, yeyote ambaye hasongi mbele, kama Yesu alipita na mawe ya kaburi, hata akiwa amekufa, what about now ambapo amefufuka, yuko hai kwenye kiti cha enzi cha Baba, na akasema ya kwamba mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa, nami ninawaita wanafunzi wangu na ninawapa mamlaka hayo. Nimemwona shetani akianguka kutoka juu kama dadi. Nimewapa nguvu, nimewapa nguvu, nimewapa nguvu, nimewapa mamlaka. Mutakanyaga nge, mutakanyaga nyoka, mutakanyaga wachawi, mutakanyaga washirikina, mutakanyaga, mutakanyaga, na hakuna kitu chochote kitakachowadhuru, kitakachokuadhuru. Mama huyu anajua, huyu mama yetu hapa anajua mimi huwa sitishi na chochote. Haleluya! Na nafikiri tukiwa na huyu mzee hapa tumefanya mambo mengi. Praise the name of the Lord. Tumefanya mpaka wachawi watoroke kwao, na kama mchawi anaweza akatoroka kwake, alichokituma kikaangamize maisha ya mtu, nacho pia kitakwenda katika jina la Yesu. Nasema kitakwenda in the name of the Lord. Oh, haleluya! Maagano yote ya giza leo yanazima, yanazima. Bwana Rafael, maagano yote ya giza yanazima. Haleluya. Kuna kitu kimoja ambacho Mungu alinifundisha, ndio kwamba unaweza ukawa umeokoka na ukawa tayari bado umefungwa. Unaweza ukawa mhubiri na bado ukawa umefanya nini? Umefungwa. Eh?
Unajaribu kuambia shetani toka, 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 shetani haendi kwa sababu tayari umefungwa, uko side ile. Lakini hapa unahisi ile joto ya rohoni, unafikiri ya kwamba Mungu yuko upande. Na ndio maana napenda Apostle vile amesema hapa ya kwamba ukitoka church fulani uende nyingine, never, never, never fight that church. Hallelujah. Maana unapofanya hivyo unajiwekea vita kati yako na Mungu. Mtu aliye na vita na Mungu maombi yake atayapiga, atapiga, atapiga, ashindwe kunaenda namna gani? Sema amen. There is power. Nataka ugeukie jirani yako mwambie there is power in the blood of Jesus. Hata kama wewe haujui Kizungu, wewe mwambie na hiyo accent yako, mwambie there is power in the blood of Jesus. Hallelujah. There is power that breaks old covenants. Kuna damu ambayo inavunja maagano yote ya zamani. Na ndio maana katika Luka 22 Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba chukueni kikombe hiki munywe, kwa sababu hii ni agano jipya. Kwa hivyo wakati ambapo we are exercising the right of the Holy Communion, we are erasing ama tunafuta yale maagano huenda ikawa shetani akituangalia anayaona kwenye nyuso zetu, na tunaandika agano jipya ambalo linafuatana na msalaba. Na kwenye msalaba inasema yote yamekwisha. Sijui kama kuna mtu wako na imani kama mimi hapa. Nasema msalabani Yesu alisema yote yamekwisha. Nilisema tunasoma, lakini unaweza ukajisomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika hii kitabu cha Waibrania sura ya kwanza, sura ya 9, kwanza ukisoma mstari wa kwanza pale, tunaona ya kwamba katika Agano la Kale ama siku za Musa, na hapo ndio nakuja katika siku za Musa. Mwambie mtu leo, neema inatuhamisha kutoka siku za Musa na inatuleta katika siku za Yesu. Unanielewa kweli wewe? Tunahamishwa kutoka kwenye sheria za Musa na tunaingia kwenye agano la Yesu Kristo. Sheria ya Musa ilisema ukifanya dhambi ama ukipatikana na makosa lazima ulete mnyama. Ndiye jirani yako mnyama. Come on, angalia mwingine mwambie mnyama. Mwambie mwingine mnyama. Mwambie mwingine mnyama. Ilibidi ulete mnyama. Halafu umuulize kama leo hii hiyo sheria ingekuwa imesimama, wanyama wangapi ungekuwa umeleta kwa kuhani? Angalia mtu. Zungumza na mtu muulize kama hiyo sheria ingelikuwa leo, wanyama wangapi ungekuwa umeleta kwa kuhani? Haleluya. Maana hii safari sio rahisi. Yesu alijua ya kwamba anapowaita watu wamfuate, hii safari haitakuwa rahisi. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba aliingia patakatifu pa patakatifu, akaivunja ile sheria na akaleta kitu kinaitwa neema. Na ndio hii tunasoma hapa, tunaambiwa ya kwamba aliifanya hiyo dhabihu ya damu ili wewe na mimi tusishinde kutafuta kondoo, tusitafute mbuzi tena, tusitafute mnyama tena, Kondoo tena, tusitafute ng'ombe tena, kwa sababu damu yake ilikuosha jana, ikakuosha juzi, ikakuosha mwaka mwingine. Maana Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na hata milele. Yake haibadiliki, yake haibadiliki. Ndiyo yule jana, ndiyo yule leo na hata milele. Hebu inua sauti, sema ndiyo yule jana, ndiyo yule leo na ndiyo yule. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Hebu sema amen kama unanielewa. Sasa mstari wa 16 Biblia inasema hivi: agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliye lifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu. Tunaongea juu ya nini? Tunaongea juu ya nini? Tunaongea juu ya agano la urithi. Yesu hakufanya maagano yasiyo na msingi. Sema amen. Alifanya maagano haya akaimwaga ile damu yake ili wewe na mimi na kizazi chako mpaka kizazi cha nne uweze kurithi. Haleluya. Wakati ambapo maadui wa Israeli walianza kubishana na Israeli, na Mungu akatoa amri akasema ya kwamba sasa wakati umefika. Ninataka mtu anielewe hapa, na ukinielewa upunge tu mkono juu na useme amen. Kwa hivyo ni wachache wananielewa. Yaani Mungu alipoona Waisraeli wamepigwa sana na maadui zao, akamwita Musa akamwambia, nenda kwenye mji kama vile nakuongelesha leo, nenda waambie wazee, sasa wakati umefika ambapo nitaenda kuachilia malaika ambaye ataenda kuleta mauti kwenye nchi. Kitu ambacho kitaokoa mtu sio mali aliyonayo, lakini kitu ambacho kitaokoa mwanadamu yule ambao ni Mwisraeli, aende achinje mwana kondoo, halafu ile damu ya mwana kondoo haipake kwenye milango yake. Wakati ambapo malaika wa kifo anapokuja, akiona damu ya mwanakondoo anaruka ile boma. Wakati anaona ile damu ya mwanakondoo anaruka ile familia. Leo ninakuja kwa nabii kama nabii katika neno la Bwana, nitangaze ya kwamba as we share the Holy Communion, we are applying the blood of Jesus katika maisha yetu, na malaika wa giza, malaika wa umasikini, malaika wa vifungo, malaika wa mateso, malaika wa kuonewa, hataingia tena kwenye milango ya mtu aliye chini ya sauti yangu siku ya leo. Ninasimama kwenye ofisi ya nabii na ninatangaza ya kwamba kwa ajili ya damu ya Yesu, malaika wa mateso hataingia tena kwenye malango yako. Nasema hataingia tena kwenye malango yako, hataingia tena kwenye familia yako, hataingia tena kwenye biashara yako, hataingia tena kwenye huduma yako, maana kuna damu ambayo inaongea kuliko damu za ng'ombe na mbuzi na kondoo. Haleluya! Hata kama walichinja kuku wakazika na wakaita jina lako, damu ya Yesu haihitaji kuelewa ni wapi ilifanywa. Bora tu leo tunaiachilia kwenye moyo wako unapoimeza. Nasema unapoimeza. Apostle, get ready. Kuna watu hapa watatapika vitu. Nasema kuna watu watatapika vitu kwa sababu damu ya Yesu iwezi kaingia ndani ikatulia pamoja na vitu vingine vya shetani. Kuna watu watatapika, kuna watu watagonjewa. Haleluya! Kuna watu, nasema kuna watu, kwa maana kuna operation inaenda kufanyika. Damu ya Yesu ikiingia, lazima kile kiko ndani ambacho sio cha Mungu kitoke. Nasema lazima kile kiko ndani ambacho sio cha Mungu lazima kitoke. Sema kitoke, sema kitoke, sema.
Kitoke, sema kitoke. Naanza kukuandaa, maana kuna vitu vitakwenda kufanyika. Jiandae, na ikitoka wewe kama unasikia itoke, usifungie, usifungie. Hata kama wewe ndio headmaster, tapika kama inataka kutapika. Hata kama wewe ndio manager, tapika kama inasikia kutapika. Haleluya! Ukisikia kuhara, kimbia hara itoke. Sema amen. Kuna mapepo mengine lazima yafanyiwe operation kama zile. Hayawezi yakatoka kwa jina tu, yanahitaji yatapikwe yatoke. Sema amina. Kuna wakati nikitoa mapepo nilikuwa nawaambia wasitapike, wasifanye chochote, watoke wamenyamaza. Nikagundua ya kwamba kuna vitu zingine ziko ndani. Hizo vitu ziko ndani hazitoki unless zipitie mahali ziliingililia. Hujanielewa? Ulipewa maji na mtu na kumbe alikuwa ameharibu, yakaingia ndani. Sasa wewe maisha yako yakawa ni ya magonjwa kila wakati. Unauma na mbafu, unauma na tumbo, unauma na mgongo, unauma na kisigino, unauma na kucha, unauma na nywele, yaani kila wakati kichwa akiponi. Kuna kitu ulifanya nini? Ulimeza. Ukimeza damu ya Yesu, kuwa tayari. Nasema kuwa tayari in the name of Jesus. Hallelujah. Nasema kuwa tayari, maana urithi wa agano ni lazima umwagiwe damu. Kama wewe ni mtoto wa agano, haleluya. Na sioni watu wanakimbia kuja kutap hiyo grace. Nasema kama wewe ni mtoto wa agano, lazima damu ingemwagika. Lakini shida ni kwamba wewe unaiamini damu ya Yesu inafanya kazi. Haleluya. Praise the name of the Lord. Nakuuza mwenzako mwambie sisi sio dini tu. Sisi ni Yesu tu ndiye anatusaidia. Sasa wewe umeshika dini sana kuliko Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wakati nilikuwa nahubiri kule Bungoma nikawaambia kwamba kitambaa hakuna kitu kinasaidia. Hii mavazi hakuna kitu inasaidia, ni mazuri maana ni ya kibiblia. Lakini kama vazi la ndani halipo, hata uvae hili kubwa kubwa liko amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda hili la mama hapa, haleluya. Liko na marangi ya mbinguni. Sema haleluya. Praise the name of the Lord. Lakini ukiyavaa hayo marangi ya mbinguni, hakikisha hata ndani kuna hiyo vazi. Maana Mungu wetu haangalii nje peke yake. Hey, nasema Mungu wetu haangalii nje peke yake, anaangalia na ndani kuko namna gani. What is in the inside? Ni nini kiko ndani? Unaweza ukawa unaongea na lugha lakini shetani hamuwezi. Unaweza ukawa unakunywa hata mafuta lakini shetani hamuwezi. Mavazi ya ndani yakiwa sawa, shetani akikuona atapiga mbio mwenyewe. Nasema atapiga mbio mwenyewe, atakutoroka. Praise the name of the Lord. Ukiona mtu analala saa hii nahubiri hapa, hebu shika yeye mkono leta hapa, maana yule anaonekana kuna pepo limemkalia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Ni maandiko katika Waibrania 9 mstari 17. Haleluya. Haleluya. Punga mkono wako juu, sema nitapokea katika jina la Yesu. Sikiliza. Hii neno linatuambia hivi. Mtu akifanya agano, kwa mfano sasa hivi Bwana Apostle, niandike will kuhusu familia yangu. Wakati niko hai, hiyo will haina kazi kwa sababu niko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiondoka, nikifa, kama vile maandiko yanasema, hapo ndipo ile will, mwalimu, siweni mwalimu, inaenda hivyo ama nini? Nachanganya. Wakati mtu yuko hai, Bwana asifiwe sana. Hapa kuna watu wameandika will. Eh? Umeandika siku ile nitaondoka. Bwana asifiwe sana. Siku ile nitaondoka. Si mnajua vile inaandikangwa? Kuna wale wanaandikanga siku ile mimi nitaondoka, mke wangu achukuliwe na fulani. Na watoto wangu warithiwe na fulani. Alafu ng'ombe zangu zipewe fulani. Kwa sababu ameondoka. Praise the name of the Lord. Ile jambo aliloliandika lazima lifuatwe. Na ndio maana ninakuambia hivi, Yesu aliandika mapenzi yake juu ya maisha yako. Nasema aliandika. Aliandika. Yesu aliandika. Na alipoandika akasema ya kwamba nalikuja ili wawe na uzima, na wawe na uzima, na wawe na uzima, na wawe na uzima tele tele. Sasa hii kisirani ya shetani ya kuja kutuonyesha ya kwamba hatuwezi tukaishi bila kukunywa Panadol, hatuwezi tukaishi bila kuona madaktari, hatuwezi tukaishi. Come on. Aliandika, na kwa sababu aliondoka, hiyo agano liko na nguvu kwenye maisha yako, liko na nguvu kwenye familia yako, liko na nguvu kwenye biashara yako. Walisema alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Yeah. Alifanyika masikini ili sisi na wewe tuwe matajiri. Haleluya. Kazi yetu si kuonaga watu wakiendesha maprado. Hata sisi tunaweza tukaendesha. Hauna imani wewe. Kazi yetu si kuona watu wakiolewa na sisi tunawashikia neti, halafu maua ikirushwa na nyuma sisi ndio tunashika. Wewe wacha nikwambie, usikuwa unarusha hiyo maua, unashika hiyo maua inarushwa na nyuma. Maana ninataka nikupe ufunuo leo. Inaporushwa unashika, wanakuambia wewe ndio next, lakini haukui next, unakuwa wewe ni flower girl ya kushikanga hiyo maua after kila wedding. Nimekuja kucancel hiyo katika jina la Yesu. Nasema nimecancel hiyo katika jina la Yesu. Si Bwana alisema mwanamume atamwacha baba na mwanamke atamwacha baba, na wataungana pamoja, watafanyika kitu kimoja. Hey, kitu kimoja. Sema amen ama ukae pia. Watakuwa kitu kile. Praise the name of the Lord. Pia mwenzako jijue wewe ni nani. Maana hebu jiachilie achilia hivi ndio inafanya unakaa hivyo. Haleluya. Hauwezi ukawa na ushuhuda wa Yesu Kristo na ukaongea makubwa ya shetani kwenye maisha yako. Praise the name of the Lord. Kana hata Miriam. Huwezi ukaongea makuu ya Mungu alafu unarudi tena unaanza kushuhudia shetani alikuja. Kwanza nachukia watu ambao wanakuja wanasema, unajua Jumatano nilikutana na shetani live life. Nilikutana na shetani. Shetani akakamata mtoto wangu. Ama shetani akafanya hiki. Shetani, shetani, mchungaji, shetani, shetani. Simu niambilie huyu. Simu niambilie huyu kuna agano. Huyu amumwambie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na agano la Yesu liko hai saa hii tunaongea. Hatuongei mambo ya kesho. We live by that covenant. Katika hatari anasimama, anapigana kwa ajili yetu. Katika Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka mzee mmoja katika Biblia ambaye watu walimshika, alikuwa anaitwa nani? Wakamshika na wakaanza kumpiga mawe. Wakampiga mawe. Alikuwa anaitwa nani mama? Stefano.
Akapigwa mawe. Hebu uliza mwenzako, wewe umesemwa mambo mawili matatu, umekasirika mpaka unasema kanisa utakuwa umesemwa tu hata walisema tu ulikuja kanisani na nguo chafu. Yaani unasema mimi watakuwa wananionea view sasa. Watakuwa wananionea huko, nitakuwa tunapita pita na kuja, hata sitakuwa nakaa sana, na kwa sababu ni praise and worship walinikwaza, sitakuwa naenda saa ya praise and worship, nitakuwa nangojea tu saa ile apostle anasimama, ndio nitakuwa ninaenda ninaingia pale, ninainua wewe uko na kasoro katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Ndio mwenzako, kama uko hivyo, badilika leo katika jina la Yesu. Ha? Na kama shetani alikuvalisha vazi la kuchukiwa, leo linashuka katika jina la Yesu. Nasema leo linashuka hilo vazi. Yaani mahali ambapo watu wanakuonanga wanaona kama ni mchawi ameingia. Haleluya. Yaani unakutanga watu wakiongea, ukifika pale wananyamaza, ni kama hawako wanaongea. Leo hii nasema